Ati Mheshimiwa Rigathi Gachagua, muko na mpango mkidnap Rigathi Gachagua na muende mumudunge mashindano itakuwe zombi. Mimi nimekuja kureact na kusema hivi, nimeona watu wamesema ati Mheshimiwa Rigathi Gachagua ati ndege yake itakuwa diverted iende Kisumu ama iland huko Mombasa. Nataka kuambia watu ukweli. Mimi nataka kuambia kwanza Rais William Ruto ukweli, awachane na Rigathi Gachagua na mke wa Rigathi Gachagua, Mama Dorcas. Huyu Rigathi Gachagua saa hii ndege yake italand JKIA saa 6. Na mimi nataka kusema ukweli, kama mnataka kukidnap Rigathi Gachagua, hii nchi itachafuka. Na ninawaambia ukweli, Rigathi Gachagua amevumilia sana. Rigathi Gachagua anajaribu kujizuia, hataki fujo, hataki nchi isikose amani, lakini mnamsukuma. Tunasikia kuwa muko na mpango mkidnap Rigathi Gachagua na muende mumudunge mashindano itakuwe zombi.
Eyawa.
Nataka kusema hivi na nataka kuambia Rais William Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Odinga, kama hiyo ndio mpango mko nayo, mpangue mapema. Mimi niliambia Rigathi Gachagua, saa hii kanisa zote hatutaenda, tutafunga. Hakuna saa hii tunataka kumenyana na mtu yoyote anaona ati Rigathi Gachagua hana watu. Hii mchezo ya kuzoea Rigathi Gachagua ati sababu bibi yake anapenda Mungu sana, hiyo upumbavu tumeacha. Msizoee hii kushika Rigathi Gachagua. Sio Rigathi Gachagua wanashika, wanajaribu kutest watu wa Mount Kenya ni watu aina gani. Sio Rigathi Gachagua wanatafuta, wanatafuta jamii ya Wakikuyu. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wakikuyu ukweli. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anakuwa impeached, mlinyamaza, mkaenda kwa makanisa mkamuombea. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anagonjeka kule hospitali akiwa amekuwa impeached, mlinyamaza. Saa hii Rigathi Gachagua, watu wa Mount Kenya, Rigathi akishikwa, msilale, amuka, muonyeshe Rais William Ruto kuwa Rigathi Gachagua mnampenda. Huyu Rais William Ruto akiwa na Raila Odinga 207, na tuseme ukweli, jamii gani iliumia kama sio Uhuru Kenyatta kuamka chini? Tungekuwa tunaongea vitu zingine. Ati saa hii tena wanapangia Rigathi. Mimi nataka kuambia rais, panga hiyo mpango, lakini utapangua we mwenyewe. Huyu Rigathi si muoga. Mimi nawaambia ukweli, huyu Rigathi si muoga. Na kama mnataka kujua Rigathi ni mwanaume, Thursday saa 6 kamili ndege yake itakuwa imewasili. Na mumushike basi, mjue hii Kenya vile kutakaa.
Eyawa.
Kuna watu watatembea bila nguo, kuna watu watatembea bila makende, hakuna maneno ya kushika Gachagua. Unajua, nimesikia mkumbavu mwingine ametoka Somalia, anaitwa Aden Duale, refugee.
Eyawa.
Ati anasema ati ile kitu ilifanyika 207 ati itaenda kufanyika 2027. Mimi nataka kuambia Aden Duale hivi, na huyo Aden Duale inafaa ashikwe. Ati alikuwa na target watu wa Mount Kenya, ati wataona vumbi. Mimi nataka kuambia wewe Aden Duale, wewe ndio utaona vumbi my friend. Kwanza wewe utuambie baba yako alizikwa wapi hapa Kenya, ndio kuja kulecture watu. We mwenyewe ni wa Somalia, umekuja hapa tumekuosha kidogo, umepewa ka certificate, umekuwa Mkenya, unakuja hapa kulecture jamii ya Wakikuyu. Rigathi Gachagua ndio mfalme ambaye ataweka na yeye ndiye atatitama nani anakuwa rais 2027. Kwa hivyo hizi vitisho yenye ODM na UDA wanatoa, wakome hizo vitisho, na tutawaonyesha Hiyo Thursday tutawaonyesha. Nilisema itakuwa public holiday, watu wakasema ati oh, Rigathi hana nguvu. Mtajua haki ya Mungu kwa ubwa ni nje hiyo siku. Wanatupigia kelele ati oh, Rigathi hawezi fika town. Kwani town ya mama yako ndio unatuambia tutafika? Tutafika hiyo town. Wewe ukitaka ulete ile noma utaleta. Wale vijana wanapangwa tunasikia maripoti na tunapata maripoti mingi, vijana wanapangwa ati kudisrupt Rigathi.
Eyawa.
Mimi nataka kuambia wale vijana, Rigathi si Raila Odinga, my friend. Mimi nawaonya tu, Rigathi si Raila Odinga.
Eyawa.
Tafadhali wewe pewa hiyo 500 unapewa, enda kwako ulale. Ukipewa 1,000 enda ulale. Usimangemange ati unakuja ati kudisrupt Rigathi. Hey, huyu mwanaume ndio mwanaume ambaye anaenda kuondoa William Ruto kwa mamlaka 2027. Either Rigathi ndiye achukue urais ama George Natembeya ama Fred Matiang'i, kati yao watu vile wataelewana, lakini on Thursday itakuwa public holiday, na mimi nawaambia hapa. So nataka kumuonya rais wakiwa na ndugu yake mkubwa Raila Odinga, muache hii mchezo mko nayo. You have undermined the people of Mount Kenya for the longest time.
Eyawa.
Last time 2007 you said 42 against 1. They did not react. Now you are testing waters. Arresting Rigathi Gachagua is arresting the people of Mount Kenya region. And you will see pain, my friend. Mutaona uchungu yenye hamjaiona hii Kenya. Ati mimi nawasikianga ati kuna watu wanajua kuandamana huko kwa watu wa maji tu wanajua. Hao watu wajui kuandamana hao.
Eyawa.
Kurusha mawe ni maandamano. Kama mnataka kututest sisi Bantu, tutest Thursday. Hata kukung'oa Ruto unafikiria itakuwa ngumu, tutakung'oa. Usicheze na sisi. Sisi tuko na kitu ya kwanza, tuko na pesa. Bantu tuko na pesa. Unajua wale wengine wanaandamananga hawana kakitu.
Eyawa.
Sisi kitu ya kwanza we have money. Kitu ya pili tuko na matatu kwa barabara. Kitu ya nne, Rigathi Gachagua akiamua economy hii isimame, itasimama. Si tutasema matatu zisiende kwa barabara, banki zote zifungwe na media yote ni yetu.
Na mko na media. Ramogi.
Sasa wewe rais unataka kucheza na sisi, utaweza wewe? Kuna mkala ako na TV, kuna mkala ako na matatu kwa barabara hii Nairobi, kuna mkala ako landlord, kuna Jaluo landlord Kenya hii Nairobi. Jaluo ako na matatu, Jaluo hana TV.
Eyawa.
Sasa nyinyi msitujaribu, muachane na Rigathi Gachagua kabisa. Huyu Rigathi Gachagua ni msafi kama pamba, na nataka kumalizia kusema hivi. Wakati Rais William Ruto alikuwa anatafuta mwanaume ambaye atamsaidia kushinda election, alimuona Rigathi Gachagua. Wakati Rais William Ruto alikuwa anataka mwanamke ambaye atamuombea ili ashinde urais, Mama Dorcas was there. Sasa saa hii Rigathi Gachagua aliwapitisha, Rais William Ruto ni rais, wameona Rigathi Gachagua ni kumbavu, hafai, ni useless, ni duster, wakapanguzia, saa hii wametupa. Mimi nataka kuambia, akaona kuna mzee mwingine ako na 90 years, akaona huyo mzee ndio muungwana, atamsaidia kuvuka ng'ambo ile 2027. Mimi nataka kuambia rais, uliimpeach Rigathi Gachagua tukanyamaza. Sasa saa hii kama unataka kumshika, utaona cha mtema kuni ile kitu cha iona. Na watu wa Mount Kenya na sisi Bantu wote ikitawaka hii Kenya. Kuna watu wengine niliona Rais William Ruto akiongea maneno ya MP. Wakichaa sijui ati sijui meeting kule nini hapa Nairobi. Nataka kuambia rais, hakuna mtu ambaye ako corrupt hii Kenya kama William Ruto.
Eyawa.
William Ruto is the biggest corrupt person. Mimi nasikia anasema oh, MP ni corrupt. Si wanasoma kwako. Wewe mwenyewe ni corrupt, wewe ni mwizi. Pia hao lazima baba akiwa mwizi lazima watoto wakuwe waizi.
Sasa wewe ndio umefunza MP wizi. Sasa saa hii unalia nini? Nasikia ati wamemsummon. Mimi nataka kuambia hao MP. Impeach huyo mtu, kufa dereva, kufa makanga, so muli impeach Rigathi. Impeach pia huyu jamaa kwende nyumbani. Hata hatutaki kumuona huyu jamaa anaitwa William Ruto. Na mkiimpeach William Ruto pia broker Raila Odinga kwende kabisa. Si ati tuna broker pia afukuzwe. Sio mtoe William alafu huyu broker aendelee kukula mshahara ya watu. So nataka kuambia wa MPs, harakisha MP mmoja table motion of impeachment of President William Ruto, an incompetent president, a president who cannot fight corruption in this country, a president who is not able to make sure that healthcare in this country is working. So I want to tell the MPs, please, make sure you have impeached President Ruto. Akwende nyumbani, kufa dereva, kufa makanga, wakwende wote nyumbani, hatutaki kuwaona. Sisi tunataka kuchagua rais mwingine mpya. Na mnajua huyu Rigathi Gachagua ndio coach. Mimi Dennis Wanjala anacheza namba 5. George Natembeya ako midfield namba 6. Kalonzo Musyoka ako namba 11. Fred Matiang'i wingi namba 7. Mimi nauliza, huyu mzee wa 90 years ndio striker. Mimi ndamu huyo mzee nikikuja na mpira hata aoni, tutapea tu Kalonzo Musyoka afunge na tuende nyumbani. So mimi nataka kuambia rais, kwenda tafuta kijana mwenye baada anaona. Huyo mzee wa 90 years hawezi kukusaidia. Asanteni sana.